Nangonanga taarifa kwamba Kenya Morans walimaliza katika nafasi ya nne kwenye mashindano ya raga ya bara Afrika kwa wachezaji saba kila upande baada ya kushindwa na Zimbabwe uwanjani Laboucane nchini Mauritius. Afrika Kusini walitwaa ubingwa wa mashindano hayo baada ya kuelemea Madagascar kwenye fainali hiyo.
Kenya Morans ilianza siku ya pili ya mashindano ya raga ya bara Afrika dhidi ya Nigeria robo fainalini na iliendeleza msururu wake wa matokeo bora kwa kuishinda Nigeria alama 43 kwa 12 na kufuzu kwa nusu fainali.
Persuasive show of the ball, and it'll be see you later. I'll go under the sticks. Jackson Siketi draws first blood for the Kenya Morans. Kenya A side have got it back. Abukuse. Abukuse. Another one of the new faces in the side. He'll finish now. And they needed to take their time and make sure there. Big opportunity now against the grain. Here comes William Mwanji. And running up against it, Lamek Ambetsa will win the foot race.
Mambo yalibadilika kwenye nusu fainali hiyo baada ya wakinzani wao Madagascar kutoka nyuma na kuwashinda Morans alama 14 kwa 10 na kufuzu kwa fainali, huku Morans wakiachwa kuwania nishani ya shaba dhidi ya Zimbabwe.
At pace now is Andrew Makota. Andrew Matoka. In fact, it is Crisanto Zhuang who will finish. Returns after almost 6 months.
Aidha, Morans iliongoza alama 12 kwa 0 kabla ya kushindwa tena na Zimbabwe alama 21 kwa 19.
Have some fun in the sun. Island style rugby. The ball in contact. So here come the Kenya A side now. Just look at the determination on his face. Dennis Abukuse. Another youngster.
Afrika Kusini walitoa ubingwa wa mashindano hayo baada ya kuwashinda Madagascar alama 28 kwa 12 fainalini.